Nini Baka Day? Sasa Baka mtafute bubu atamke Baka, ndio utajua maana yake ni nini. Sitaki kutamka mimi, mtafute bubu atamke maana ya Baka ni nini, ndio utafaidi. Sasa nimekwambia leo Mpemba huyu anakuja kuingia kwenye mtumbwi wa Vibwengo, na kwa jinsi tulivyokuwa tuna hasira wananchi, tunataka tuingie robo finali, alafu mpaka sasa hivi sina point hata moja. Ai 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 ai. Yaani leo huyu nakwambia namuivisha kama ubwabwa leo. Ushawahi kuona ubwabwa? Kwanza wewe si dada unapikaga ubwabwa bwana? Yaani leo namuivisha juu na chini, yaani unaiva katikati hapa. Nimekwambia leo kapalamia mtombo wa Vibwengo. Nasubiri saa 11 tu ifike haraka haraka. Na Mpemba mwenyewe nasikia mpaka jana anatushangaa anasema, ah, hasa rais wa wote Tanzania mbona amevaa msuli na wakati kwao bara huko sio pwani kulikoni? Nikamwambia tulia, utakuja kuona maana ya kuvaa misuli wa hehe siku ya Jumamosi. Na coming Jumamosi hii hapa tarehe 2 hii hapa tuko nasubiri kwa hamu kweli kweli. Shoga yake tangia nimetoka Gongo la Mboto sijamuona shoga yake huko na vijolojolo vyao sijamuona. Sijui na ana stress kutokana na timu lake ilivyokuwa bovu bovu huko, sio na stress. Hata hapa tukijaga hapa wanakuaga kibao hapa, lakini nashangaa leo akina shangazi leo hawapo hapo. Hawa wanaogopa aibu, maana tumewambia leo tunakuja kupiga Mpemba na shoga yake. Sasa shoga naona naogopa kuja hapa. Mwambieni aje ale burudani. Ila kija kwa kuzomea atatoka na aibu hapa shehe. Eh?
MZEE Utopolo. Eh bana, Wahehe huko tupe salamu za Wahehe kwanza, wamechungulia wameona ngapi leo?
Ah bwana, nikiwa nimelala kwanza, nikiwa nimelala kule nyumbani, nimeota ndoto ya Kihehe. Mpemba kafa 4. Hey, hapa yani nimeota ndoto ya Kihehe tofauti na ya Kiswahili ujue. Ndoto ya Kihehe, Mpemba kafa 4.
Pemba tena.
Mpemba. Sasa huyu Mwarabu na wewe? Mimi ninavyomjua mimi Mwarabu hawezi kutoka sare na watoto wa Mudi na mlamba 5 hapa. Sasa hivi ukimwona mtu anatoa sare na watoto wa Mudi, hilo timu bovu. Mtoto Mudi utatoa naye sare vipi? Unatoaje huyu Mpemba? Ni Mpemba leo kimbia muda mrefu kule Pemba, kaenda kuishi Uarabuni kule.
Wanasema hawaifahamu Yanga, wanaifahamu Simba kwa sababu ya ubora wao wa Afrika.
Alafu sasa maneno ndo waga na ushawahi kusikia ile kauli kwamba domo la ponza kichwa? Weza tula dunda dunda 5 kule. Walikuwa wanasema hivyo hivyo. Hatuwezi kufungwa na Yanga 5 sasa. Kwanza Yanga ya kawaida sana. Mwanangu tukiingia pale tunasimika mnara pu KMC hao. Tukasimika mnara pale. Kwa wakati anakusanya mapato kakiwa chini pale, anaperuzi tu. Mapato anaingia, tunabele. Akaja na Djibouti kwenye mechi za kimataifa tukamlamba 5 tukasimamisha mnara nje za nje kimataifa, tunasoma mpaka Urusi. Tunasoma tu pi, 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 tunasoma tu. Akaja nani? Nani mwanajeshi mluka viunzi akasema kwamba mimi ni mwanajeshi tena nafanya mazoezi kwenye milima na mabonde, kwa naishi msituni, hamwezi kutufunga 5. Na kweli wakati naingia pale wakawa wanafanya hivyo wachezaji kwamba leo wakawa wanafanya hivi, leo hakuna. Ah, leo hakuna. Kipindi cha kwanza tukamlamba 1. Walivyorudi wakasema mesha moja hiyo. Ay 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 ay, kama amechokoza nyuki. Baba zikaanza kuingia kama mvua, la tatu, la pili, la tatu, la nne, la tano. Ah, Masabu ile ameanza kuulizwa kwa kwamba la la la, la ni heri ukutane na kiangazi kuliko kukutana na Yanga. Yanga ni hatari, Yanga inagonga, Yanga inadufua. Mpaka sasa hivi heshima imerudi. Haya, mtoto muda alikuwa anacheka weze.
Wanasemaje? Wanasema kwamba yale matokeo ambayo Simba aliyapata dhidi ya Al Ahly nyie msiingie nayo kwa sababu nyie kitakachoenda kuwakuta leo itakuwa ni aibu ya mwaka.
Ngoja, yani matokeo gani walo, kwani watoto muda wale sare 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 maua. Sasa ndio maana nimekuambia watoto wa Mudi mpaka sasa hivi si watu wa kuongea na sisi jamani. Watoto wa Mudi kuna wanaongea na sisi. Nimekuambia huwezi kudondokewa na container likakuacha salama shehe. Yaani upepo wake ule peke yake unakuacha, wazungu wanaita you are crazy. Yaani unakuacha cheese. Eh bwana, container ulodondokewa hapa ndugu yangu limemkosa kosa container. Unaambia ule upepo mpaka leo umemweka cheese. Wewe angalia mechi sasa ikicheza hapa. Hapa pote askari, hebu angalia askari leo wako ngapi hapa? Eh? Wakicheza watoto wa Mudi nasikiaga mpaka askari kutoka JWTZ wanakuja hapa kwa sababu wanajua timu ambayo yenye uvunjifu wa amani ni watoto wa Mudi. Bwana Mangungu shawahi kukutana naye siku mbili hizi. Mangungu anatembea na helmet ya bodaboda. Eh, anatembea na helmet ya bodaboda. Kisa watoto wale wanavurugu wale wanataka kumdunda mawe.
Sasa tumalizie na hili hapa. Mnaingia mkiwa na rais wa vilabu.
Ah.
Unataka kusemaje?
Barani kwanza hujamalizia barani?
Nilikuwa nataka nimalizie barani Afrika.
Eh, malizia barani. Ah, wewe umetega sikio moja, ungetega na la pili. Barani Ulaya ndo rais wao. Ndio sasa hivi, na sasa hivi huyu tukimgonga leo tukilidufua hapa, maana makaburi tunaliua humu ndani, mtu tunalizimisha humu. Kwa sasa ndugu zake au sio wenyewe tutachanga pesa, tutalisafirisha, tutapeleka. Sasa rais huyu Engineer Hersi atawaambia wale marais wa vile vilabu na klabu na rais wao kwamba msizike mpaka tutakapokwenda kuzika, tutakapokuja kuzika huko huko kwenu sisi wenyewe. Yaani leo hapa tunalizimisha hapa tunaenda kulizikia kwao huko.
Kwa hiyo mnaua hapa alafu mazishi.
Yaani tunaua hapa afu tunalisafirisha. Alafu kule kwake kule lazima kibali kitoka kwa rais Engineer Hersi. Alafu akishatoa kibali kwamba mtu huyo azikwe ama subirieni mpaka sisi tutakapokuja huko tuje tuzike sisi wenyewe shehe.
Naona amekuja hapa jamaa yako, rafiki yako hapa amekuja. Bwana mambo kwema?
Bwana safi, kwema bwana.
Umemsikia mwananchi huko anatamba anasema kwamba Leo hii Mwarabu anakufa, nyie mlimshindwa kwenye mechi zile mbili home and away kwenye African Football League. Anasema leo sasa mtapata masomo namna ya kumfunga Mwarabu.
Kwanza mimi nani naungana na yeye kwa sababu hata pia nimekuja kuangalia kocha za namna Gamondi anavyoingiza mbinu zake katika kikosi kuweza kupita kwenye ule mfumo akawapasue Al Hilal. Kwa hiyo tamaa yangu kubwa mimi pia nikimuona leo Yanga anashinda, issue yangu ni kuona timu zetu za Tanzania zinasogea. Umeona kila siku unajua watu wa ukanda wa CECAFA wanatudharau sana, timu za kutoka kusini mwa Afrika wanaona ni timu ndogo. Ndio maana hata pia kwenye interview zao walipokuja pale walisema Yanga ni underdog, ni timu ndogo. Kwanza wanasema waijui wao, wanaijua Simba. Kwa hiyo leo ndio maana nimetokelea na mtoko wa Baka Day kuja kumsupport mtani. Natamani sana ya nimepiga msuli, ila wanasema kwamba helu haina kipolo, mimi nimeweka kitu ndani. Mimi sija nani, unawaogopa pia Waarabu. Ila kwa leo mimi namsupport mtani wangu leo apate matokeo hapa kwa Mkapa ya.
Wanasema nyie hamna uwezo wa kuongea naye chochote kwa sababu ninyi mmeshakufa tano hapa dhidi ya mtani wenu huyo. Anasema kwamba hamwezi kuongea naye chochote. Au unasema ulisemaje pale rais wa Wahehe?
Kwa sababu nikimwangalia anachojivunia ndani ya nchi hakuna. Kwa sababu mpaka sasa hivi hawezi kuongea kitu chochote. Mpaka rais injinia mruhusu, hata Mangungu mwenyewe sasa hivi hawezi kuzungumza chochote mpaka aruhusiwe na rais wake. Sijui tunaelewana, ataongea nini?
Namuelewa vizuri. Kuna wakati maajabu ya mpira hutokea, timu ndogo kuzifunga timu kubwa, hayo ndo maajabu ya mpira. Kuhusu swala la Elis, Kuna maajabu ya mpira hutokea, timu ndogo kuifunga timu kubwa, hayo ndo maajabu ya mpira.
Hebu rudia tena hapo.
Hiyo inatokea duniani kote. Kwa hiyo anajivunia udogo kumfunga timu kubwa. Na hilo
Bwana jibu hili.
Kwanza timu ndogo nani kwanza?
Timu ndogo inaeleweka. Nadhani jana wageni wetu Al Ahly walivyofika kwenye interview zao walisema wao hawaijui Yanga, wanamjua Simba. Simba ndo timu kubwa hapa Tanzania.
Kwanza alizungumza muda gani huyo Mpemba? Alizungumza muda gani kwanza?
Ndamtafutia interview hapa, simu yangu ina bando.
Alizungumza, wewe nitajie tu huo muda aliozungumza. Ilikuwa
usiku wa manane.
Nchi yetu ina uhuru hii shehe. Unaweza ukakuta wale Wapemba wameingia katika nchi wamekunywa mkangafu na wanzu kiwashalewa na biduki ya kule.
Bwana, mimi nataka baadaye nikutane na ninyi. Kwanza mnaenda kuangalia mechi pamoja, baadaye nataka nikutane na nyinyi tuzungumze baadaye.
Mwambie aje ale burudani.
Bwana unakaribia.
Nimekuja kuangalia mpira na Namsupport mwananchi, na pia Baka ndo beki wangu bora.
Burudani, sema burudani.
Mimi hata kama naanza kusajili kikosi changu upya naanza na Baka. Kama beki bora. Mimi ni mtu shabiki wa mpira mzuri, ila napenda watu wagumu kwenye kikosi. Napenda sana watu wagumu kama Baka hivyo ni timu.
Na ana mkataba hadi 2027 hiyo. Peleka hela.
Naweza nikavunja mimi binafsi usipoangalia timu. Mimi na timu yangu Kinyerezi FC naweza nikamsajili hata Kinyerezi. Tukata na mchezaji mmoja. Tukaweka hela tukata na mchezaji mmoja. Kwa hiyo hivyo ya.
Shukrani sana.
Haya sawa.